Niko na Diva. Sasa hivi unamuona Diva namna alivyonawili. Yes. Alivyonawili Diva, amenawili kwa sababu moja tu. Ni kwa sababu sasa hivi yuko huru kinafsi, yuko huru kimaisha. Hana chochote ambacho kinaweza kikamharibia maisha yake. So I'm so happy kumuona dada yangu yuko hivi. Unajua huyu ndo dada yetu wa Wasafi. Ameshashindikana pale. Yeye ndo mashine iko juu pale. So I'm so happy kumuona Diva na nina furaha sana. Yes.
Zungumzia kitu kuhusiana na Wasafi Festival 2024. By the way, stage ndio ile imezinduliwa wasanii wa kutosha sana mkoa wa kwanza Ruangwa.
Yeah.
Sema neno Baba Levo kuhusiana na
Wasafi Festival 2024, Diamond alichokiamua, ameamua kuibadilisha kutoka kwenda kwenye show kuwa project. Sasa hii ni project. Wasanii watalipwa vizuri, wasanii watasafiri vizuri, wasanii watalala sehemu nzuri. More than Wasafi Festival zilizopita. Mimi najua budget ambayo imepangwa ya Wasafi Festival this time around ni kubwa mara nne ya ile ambayo za Wasafi zilizotanguliwa. So I'm so happy kuwa mmoja kati ya wasanii ambao wataperform Wasafi Festival zote. Diamond amemwachi mtoto wake.
hata siku moja.
Yeah.
Na
Kuna watu wanajiuliza, jana walikuona kwa Nandy na leo wamekuona huku kwa Nandy, pia utaperform?
Diamond Platnumz hana tatizo lolote na Nandy. Hana tatizo lolote na shughuli anayoifanya Nandy. Cha msingi ni kwamba yes, cha msingi ni matamasha, yeah.
Mbaya kabisa.
Yeah.
He's very supportive.
Yes. Cha msingi ni matamasha mawili tofauti, siku muda ambao yatakuwa mawili yote yanafanyika siku moja. Hapo lazima kila mtu achague sehemu ambayo anakwenda, lakini akiwa sehemu tofauti, siku tofauti, tutaenda kwa Nandy kumsupport.
Oh yeah.
Yeah.
So okay.
Levo, hizi show za Kiafrika Tanzania, kuna vitu inasemekana tuna miss sana zile shows ambazo zinafanyika nje. Mara nyingi inaonyesha kama nje wabunifu sana kuliko na show za kwetu. Pengine Wasafi Festival labda kwenye stage ina utofauti gani kuonesha hiyo?
No. Shows zinazofanyika nje na za kwetu hapa, utofauti wake unaanzia kwenye gharama ya msanii kuandaa show yake, namna ambavyo ataingia na vitu kama hizo. Show za nje zina gharama kubwa. So sisi tuna play part kwa kiasi chetu. Kwa kiasi chetu tunafanya bora kuliko East Africa, kuliko Africa. Kaangalie matamasha ya South Africa na matamasha yetu sisi, utaona kuna utofauti mkubwa. Hapa kwetu tumeshaona kuna mtu anaingia na makontena na yapanga na kila kitu. So sisi tumeshaenda mbali sana. Tutafika kule, lakini ni gharama, ni ghali, ni vitu ambavyo vinahitaji uwekezaji mkubwa. So kwa kipato chetu na tunachokifanya tuko sahihi. Yeah.
Kauli yako ya Rayvanny sasa hivi tangu amekuona umeanza kupata kutajirika imeleta utata kidogo.
Yeah.
Kimetokea nini kati yako na Rayvanny?
Mimi na Rayvanny ni marafiki. Kwa hiyo nikiona ananiboa na mbomoa ili turudi aende tuende naye sawa. So for now I'm good with Rayvanny na naachia ngoma yangu mpya soon inaitwa Homeboy. Mimi na Rayvanny tuna nyimbo karibia tatu ambazo ziko ndani. Ameshakubali kuachia moja kati ya zile ngoma tatu.
Ni matokeo ya post yako.
Nikikumbuka
So matokeo, mimi na Ray ni ndugu, ni marafiki. Kwa kuna muda tunabomoana, kuna muda tunakaa sawa, maisha yanaendelea. That is the lifestyle. Niacheni amani nikae na Diva, mtoto mzuri.
sawa, tunamaliza na hii. Nikikumbuka miaka au siku kadhaa nyuma uliwahi kuposti kushare kwamba Anjella nitakusaidia. Leo nimemwona Anjella kwenye hii stage.
Anjella sasa hivi ana maisha mazuri sana. Yuko karibu na Diamond, yuko karibu na Zuchu. Ana system yake ameshatengenezewa. Yuko kwenye Wasafi Festival zote, mikoa yote ambayo inakwenda Wasafi Festival more than 10 mikoa 10. Kwa hiyo kama analipwa milioni 6 6, ina maana tafsiri yake mikoa 10 atakuwa na more than 60 million, milioni 60 atakuwa amepata. So milioni 60 inamfaa kabisa kwa yeye kufanya vitu vyake vingine. Umeelewa vizuri, hata akiamua anunue bodaboda, anaweza akanunua bodaboda zake 20 akawa anakaa tu ndani anaandika mashairi wakati bodaboda zinaleta hela. That enough, yeah.
Nimehakikisha Juma Nature sasa hivi mitandao yake atakuwa anaishikilia mwenyewe kusudi tuepushe yale mambo ya.
Wala hamna shida yoyote. Juma Kasim Kiroboto ni kaka yetu na tunamheshimu kama brother. That enough.
Baadhi ya watu Baba Levo wanatafsiri kama kumsaidia Anjella kwa Wasafi ni kama dongo fulani kwa Harmonize.
Kwa tungemwacha afe na njaa, ndo lengo. Kwamba tuogope kutupa dongo, tumwache awe mwehu, afe na njaa, asipate riziki zake, na wakati ni msanii anaimba vizuri. Hawezi kuacha, lazima tumsaidie. Na sio kumsaidia, tunafanya naye kazi. Anafanya kazi nzuri, tunasupport kazi zake. Hawezi kumwacha mtu eti kwa sababu tukimsaidia itamletea kelele kwa mtu mwingine. Afe na njaa, binti yule anaimba vizuri. Mtu mwenyewe ana matatizo, ni mlemavu. Tuna support yule, anasapotiwa na Mungu, hata Mungu ndo kamsogeza hapo. Vinginevyo angekaa mbali sana na sisi. So nimemwambia Diamond, weka hela zote kwa Anjella, ila usimsaini Wasafi.
Kwa nini?
Nimemkataza asimsaini Wasafi kwa sababu najua Wasafi, boss lady ni mama yangu Zuchu Zuhura, so hatutaki muingiliano kwa kweli.
Hela achukue, amwachie tu riziki zake Anjella zote anazopata asigawane na Diamond.
Sasa si ni biashara.
Zote achukue yeye moja kwa moja, lakini amsaidie kama msanii wa Wasafi, lakini asimsaini.
Na amekubali na hilo swala.
Aishakubali, na ndio maana umeona Anjella yupo Wasafi Festival, angekataa angemuita wa nini?
Akiperform zile ngoma zake azitoka nazo Konde Gang, kuna
Ataimba zote za Konde Gang, na hata kama kuna sauti ya Harmonize anaruhusiwa kuitumia, si nyimbo yake.
Hivi Baba Levo leo ulijisubmit kwenye tuzo?
Nilijisubmit, wamenifuta.
Kwa nini?
Wameona sifai, siwezi.
Kwa nini?
Amna, sasa wameona kama wenzangu wamenizidi, na hiyo sio mbaya. Ukizidiwa unasema ishara, wenzangu wamenizidi, wameona mimi sifai kuingia popote. Nimesubmit kote wimbo bora wa Koba, wimbo bora wa kushirikiana, nimeimba, nimeweka kwenye wimbo wa mwaka, yani kote umeona huyu hafai kokote. Okay, BASATA sifai, ina ubaya gani? Nimekufa na njaa, si nipo? Si ndio?
Au hizo ndo figisu ambazo Rayvanny alikuwa anasema?
Hakuna figisu yoyote nape hatufai nawe. Wenzetu wametuzidi, wenzetu wametuzidi, wamefanya zaidi yetu, tuache waende.
Rayvanny ndo alichosema. Yeah.
Yeah.
So wewe unakubaliana na Tuna mambo yetu ya kuongea jamani.
Mngeniacha nikae na Diva jamaa. Tuna maongezi yangu na Diva jamani, mnataka kuniharibia.
sasa wakati tunaendelea na maongezi na Diva,
Sawa, haina shida.
Yeah.
Mwijaku amesema eti amekuacha mara hii.
Hamna shida, hamna shida, ameniacha, yuko Marekani, anafanya kazi ya Silent Ocean, ni familia. Mwijaku amefanikiwa kwenda Marekani, mimi sijapata visa kwa sababu ya matatizo ambayo nilipitia wakati nikiwa diwani. Hamna shida yoyote. Kuna siku nitaenda Marekani na mimi nitafanya ambavyo vitafanyika Marekani. That enough. Sio mbaya. Maisha yangu yanaendelea, niko hapa nafanya kazi, makampuni yananipenda. Leo nimerenew mkataba na Magic Builders International. Kesho kesho na renew mkataba na Wasafi Bet. Kuna shida gani? Maisha yangu yanaendelea. Kwa hiyo maisha hayasimami kwa sababu siko Marekani. Niko hapa na naendelea nakula mahela. Diamond kasema ni saini Wasafi Bet miaka 30. Sijawahi kusaini endorsement yoyote. Miaka 30 Wasafi Bet.
Na pesa inaongezeka.
Na pesa ameniongezea mara mbili, miaka 30. Na unakumbuka nikisaini mkataba mimi napewa 50% ya kile nilichokisaini.
Okay.
Kwa hiyo ina maana tafsiri yake gorofa langu litaisha nikiwa nimelala ndani na tengeneza mikeka na Wasafi Bet mkwanja kila bet. Haina shida.
Pongeze kijana wako.
Mara tatu bana, bosi na bosi wa Wasafi Bet huyu hapa. Bosi wa Wasafi Bet huyu hapa amesema mara tatu. Imeongezwa mara tatu. Nashukuru sana Wasafi Bet mkwanja kila bet.
Basi Baba Levo kwa inspiration ya vijana usoma.
Ah, inatosha wabeti.
Pongeze kijana wako.